Tumeingia katika msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, na kipindi hiki pia uhalifu unaongezeka kutokana na kwamba watu wanajaribu kujipatia kipato waweze kusherehekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Pia ajali za barabarani zinaongezeka kutokana na watu kuwa na safari nyingi za kwenda kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka majumbani kwao. Wito wangu kwa wananchi, hasa watumiao barabara, kwa sasa wapunguze matumizi ya ulevi wakati wanasafiri, wawe waangalifu na wafuate sheria na kanuni za barabarani ili kuweza kupunguza ajali ambazo zitaweza kujitokeza katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu. Pia kipindi cha sikukuu tumejipanga kuhakikisha kwamba watu wanasherehekea sikukuu kwa amani na utulivu. Jeshi la Polisi liwahakikishie tuko vizuri, tumejipanga, tuna uhakika kwamba watasherehekea sikukuu hizi kwa amani na utulivu. Wafuate sheria tu na taratibu wakati wakisherehekea sikukuu hizi. Sikukuu hizi zinakuja na upigaji wa fataki, upigaji wa baruti. Upigaji wa fataki na baruti ni marufuku unless umepata vibali kutoka mamlaka husika ili uweze kufanya shughuli hizo za kupiga fataki kusherehekea sikukuu. Hali kadhalika nitoe wito kwa wahalifu, huu sio muda wao kujipatia kipato, watafute shughuli halali. Msimu wa mvua umeanza, waende shambani wakalime. Songwe sio sehemu salama kwa wahalifu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.